Mimi kwa kweli mamangu huyu hapa amepambana na sisi sana kwenye hali hii ya kuuza mboga, kuuza viazi, kuuza miogo, hivyo kukaanga samaki.
Kukaanga samaki Mwanza,
Sasa
kwenda kuchuma mboga Nyanshana milimani kule.
kutoka kwenye hayo maisha sisi ametujenga tuweze kuwatazama mama zetu kwa jicho la tofauti sana. Tunaamini mama zetu, kipindi mamangu anapambana na sisi, kama kuna mtu alimtazama akamsapoti, huyo mtu alitusapoti sisi. Kwa mimi naamini tukiwatazama mama zetu nyie hivi, na nyie kuna mdogo wetu somewhere tumemsapoti, ambaye kesho naye atakuja kuwa msaada kwa wamama wengine. Atusapoti ili tuweze kupata kutoka kwenu, ila tunaamini nyie mnaenda kutengeneza watu ambao watasapoti watu wengine, watakuwa msaada kwenye jamii yetu. Kikubwa tunachoweza kuwasapoti ni kuwaombea. Moyo mlionao kwenye kutafuta usizimie. Mungu aendelee kuwashika mkono, Mungu aendelee kuwa nguvu yenu, familia iende ikapate matunda ya hichi mnachokifanya kidogo. Kutokana na kuuza mboga, akatokee mtu kwenye familia yako, Mungu akamuinue, akawe na ushuhuda. Mama yangu alikuwa muuza mboga, lakini leo nina mafanikio ambayo naweza nikasema kwa kuuza mboga mtu anaweza akafanikiwa. Kwa maombi yetu makubwa ni nyie msizimie moyo, muendelee kuwaombea watoto. Dunia sasa hivi imekuwa ngumu, mambo ni mengi. Kwa maombi yenu kwa watoto na juhudi zenu katika kazi zitaweza kutengeneza familia ambazo kuna watu ambao tutajivunia kwenye jamii yetu. Mungu awabariki sana.